Mkazi huyo aliyekuwa nguli wa tiba asilia akipewa jina la Dr. Mwandulami hadi umauti unamfikia, anadaiwa kutibu maelfu ya watu kutoka ndani na nje ya nchi kwa kutumia miti shamba, huku akitumia mbuzi katika kupima tatizo la mgonjwa na kisha kumlaza katika hospitali ya kisasa ambayo amejenga nyumbani kwake katika kijiji cha Wangama. Kwa mujibu wa ndugu, Dr. Mwandulami alizaliwa mwaka 1951 na amefariki akiwa na umri wa miaka 69 akiwa bado katika ukarabati wa makazi yake ya milele, ambapo katika kaburi hilo lenye muundo wa ghorofa likiwa na msalaba juu mithili ya kanisa, ndani yake kuna chumba kikubwa kimoja ambacho kina makaburi manne likiwemo lake na wake zake watatu. Enzi za uhai wake, Dr. Mwandulami alisema amefanya hivyo ili kulifanya eneo hilo kuwa la kitalii na kwamba akifa apumzishwe hapo na wake zake.
Kama binadamu unajenga nyumba ya kuishi ukiwa mzima safi, kwa nini usijenge nyumba ya kuishi ukiwa umekufa?
Baadhi ya ndugu wa mzee Mwandulami akiwemo Neema Mwinami na Nobot Muhapa wameeleza namna walivyosikitishwa na kifo cha ndugu yao, huku pia wakieleza safari ya ujenzi wa kaburi hilo uliochukua miongo kadhaa licha ya kuwa hadi sasa haujakamilika ipasavyo.
Siku inayofuata akasema kaka ametuacha. Kwa pale nikawa na uchungu sana, maana ndio tunayemtegemea katika familia hii.
Jengwa hapa chini panawekwa winchi ya kumpandisha juu. Hapo juu patakuwa na kioo kupandisha juu, kutaka kuangalia mwili wa Anthony Mwandulami, ndo unapandishwa mwili wa unapandishwa kwa winchi haiba hapo juu kwenye kioo ndo unaangalia.
Katika kipindi chote mzee Mwandulami alijiandalia kaburi, amekuwa mshauri na mlezi wa chama cha wataalamu wa tiba mbadala na asilia mkoani Njombe, jambo ambalo linaonekana kuwaumiza zaidi wataalamu wa tiba asilia.
Tulilopata kwa ujumla ni kwamba marehemu wanatoka naye Dar es Salaam saa 6 au saa 7 ya leo mchana. Kwa hiyo nahisi wataingia usiku kama Mwenyezi Mungu atawajali wafike salama. Hivyo basi atafika mara moja hapa nyumbani kwake, baada ya hapo atapelekwa Ilembula. Nataka niwaambie wataalamu wa tiba asili na wananchi wote kwa ujumla mkoa wa Njombe, taarifa hizi ni za uhakika kwamba ataenda kuwekwa kwenye mochwari ya hospitali ya Ilembula.
Katika nyumba ya Dr. Mwandulami kuna mambo makubwa mawili ambayo yalikuwa ya kustaajabisha, ambayo ni mbuzi wawili ambao walikuwa na jukumu la kupokea wageni na kutafsiri tatizo la mgonjwa, pamoja na uwepo wa kaburi refu lenye msalaba mithili ya jengo la kanisa. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.